Ya kitongoji cha Nang'omba hapa Mkwedu. Maoni yangu au lalamiko langu kubwa, toka umekuja mradi huu wa REA, ni mteja wa kwanza kabisa kupata mita. Nimetumia mita yangu mpaka imekuja kufa. Nilipotoa utaratibu ili niletewe mita, nikaletewa mita, lakini ile mita ina tatizo. Nikishapata umeme mchana, usiku kisha nzima na upata tena saa 3 asubuhi. Nikajua kumbe nani umeme huu unaletwa na jua. Sasa mimi sijui, naomba tu nibadilishiwe ile mita. Kwa hiyo ndo maoni yangu.
Leo na swali kidogo kwa mheshimiwa hapo kuhusiana na swala la umeme. Swala la umeme limekuwa mtihani kidogo kwetu wananchi, au inawezekana uelewa wetu ukawa tofauti kidogo, kwa sababu tunaambiwa umeme maombi ni bure, lakini programu tunayokwenda nayo mpaka tukapata huu umeme, sidhani kama mwananchi wa kawaida atamudu, kwa sababu ile njia haiko straight. Yaani huwezi ukatoka hapa tu kufika sokoni mpaka uzunguke huko ndo unafika kupata huduma. Kwa hiyo kama ni REA mmeamua kuleta umeme hapa Mkwedu, basi hata kwa mwananchi wa kawaida basi mwekee uwazi. Tumeambiwa tuingie kwenye mfumo au twende internet cafe tukaombe umeme, lakini tunachokutana nacho kule ni mtihani. Kwa hiyo mtuambie tu wazi kwamba bwana, malipo ya umeme kuunganishiwa kwa mara ya kwanza ni shilingi kadhaa, kila mtu awe anajua, lakini tusiambiwe bure, lakini tukawa tuna upande mwingine tunazungukwa, mara toa kuku, toa kitu fulani. Kwa mwananchi wa kawaida unamuimbisha. Tuambie wazi kabisa kama kuna uwezekano ni 50,000 mwananchi atajua, lakini kwa huyu 70,000, kwa huyu 80,000, kwa huyu 120,000, tutafika? Au mnamsaidia mwananchi kweli?